Namna gani mnakabiliana na udanganyifu, kwa maana wakati wa utoaji hati za kusafiria, pengine hizi taarifa ambazo zinapaswa kutolewa ili mtapate hati hiyo inaweza kuwa pia za udanganyifu. Namna gani ambavyo mnaweza kutambua pia hilo?
Kusema kweli sisi ni wabobezi katika kusoma hati mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine kwa mfano vyeti vya kuzaliwa ambavyo ndio kitu ambacho ni mandatory, ni kitu cha lazima kukiwasilisha, huwa tunasomana na RITA. Kwa lazima tunafanya uhakiki RITA kama kile cheti kimetolewa na RITA, na pia tunasomana pia na NIDA kuona kwamba vile vyeti vitambulisho vya taifa vilivyotolewa kama nchi yenyewe pia ni halali. Kwa vile vyeti vya msingi huwa tunasomana na zile taasisi nyingine ambazo zinatoa zile hati na kujiridhisha kwamba vile vyeti vya kuzaliwa au vitambulisho vya taifa vinavyowasilishwa pale ni halali. Kwa hiyo na pia tunawasihi waombaji pasipoti wasitumie vishoka katika kupata hizi document au kupata pasipoti. Wafike katika ofisi husika kuweza kupata document halali ambazo zitawezesha wao kuweza kupata pasipoti, kwa sababu akija pale uhamiaji ikiwa na hizo document ni kwamba atabainika tu na ombi lake halitaweza kuendelea, ni kwamba atakuwa anajichelewesha tu yeye mwenyewe. Yeah.
Ni kama kumekuwa na kamchakato karefu kidogo kabla ya mtu kupata passport, kuanzia utaratibu wa kuanza kujaza fomu mpaka kuja kupata passport. Kuna muda mrefu kidogo, na wakati mwingine anapaswa kuleta zile document. Hayawezi hayo yote kumalizikia pengine online.
Mchakato sio mrefu, yaani ni kwamba wewe unajaza tu online ombi lako, ukishakamilisha unakuja na zile document. Ina maana taratibu unaweza kuja kumalizia pale idara ya uhamiaji ni chache. Ina maana unakuja lazima tukuone, tufanye mahojiano kwamba wewe uliomba unayeomba pasipoti ni Mtanzania, kwa lazima
Na hapo ndipo kuna hoja yangu ya kuona kama mchakato unakuwa mrefu kwa dunia sasa, kwamba pengine lingeweza kumalizika huko kwa alipo
Lakini ndio hicho nachokwambia, lazima tumuone huyu mtu anayeomba pasipoti, kwa sababu anaweza hata akawa ni mhamiaji haramu naye amejaza ombi kwenye online, alafu hujamuona unamfyatulia pasipoti na ameweza katafuta zote naona za msingi, lakini akija physical lazima kuwepo na interview kuona kwamba kila alichokiwasilisha kwenye taarifa zake na ambacho na yeye mwenyewe ambaye yuko pale, yeye ni yeye mwenyewe.
na ameweka taarifa zote za msingi
Alafu pale lazima aje apigwe picha na kuchukua alama za vidole, kwa sababu alama za vidole ndio ambazo hizi taarifa zinaenda kuwekwa kwenye ile passport yako, ambapo ndio wanasema ile passport ina kitu kinaitwa microchip. Microchip ina maana hata kama ukienda airport, ina maana ukiweka fingerprints, tunajua kabisa hii passport ni ya kwako, na ni kwamba hakuna mtu mwingine yote anaweza kuitumia ile passport tofauti na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana lazima mtu afike pale, achukuliwe alama za vidole, apigwe picha na pia aweze kufanya interview kidogo kuhusiana na taarifa zake ambazo anazowasilisha.
ili kujiridhisha.
Yeah.
Na mambo gani pia yanabaini kwamba huyu anapaswa kupata ama huyu sio?
Ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mtu hatumwangalii sura, kabila wala sijui kitu gani. Ni kwamba yule mtu ametimiza vigezo, anapewa pasipoti. Kwa hiyo mtu yeyote anayetimiza vigezo tu. Ndio.
Na inachukua muda gani kwanza mtu akishawasilisha maombi yake mpaka aje kupata hati yake? Sababu kulikuwa pia na maoni ya kwamba wakati mwingine inaweza ikamchukua miezi mingi kufanya hivyo,
Hapana, kwa mujibu wa mkataba wetu kwa huduma kwa wateja, kwa walioko hapa Dar es Salaam ni ndani ya siku 7, na kwa mikoani ni yani kama ombi lake limekamilika.
ndani ya siku 7 mpaka akishawasilisha ombi lake.
Kwa sababu kuna mwingine anakwambia mimi nimewasilisha, lakini kumbe wakati mwingine ana mapungufu kwenye ombi lake. Kwa hiyo na kwa walioko mikoani ni mpaka siku 14
Lakini huo ni kwa mujibu wa utaratibu.
ya kwa mujibu wa taratibu.
Vipi kuhusiana na uhalisia? Kwa sababu wengine wanachukua zaidi ya mwezi mrakibu.
Ndio uhalisia wenyewe. Nasema ndio uhalisia mwenyewe. Wewe mwenyewe ulikuja kuomba pasipoti, nadhani ilichukua muda mfupi.
Sasa wapo watu ambao inachukua mwezi kufika.
Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba pasipoti zao zimechukua muda mrefu, ndio nasema natoa wito wafike ofisini kuangalia either labda kuna changamoto kwenye ombi lake. Wao wafike ofisini, tutawasaidia. Kwa sababu lengo sisi ni kuwapa Watanzania passport na waweze kusafiri, waweze kutumia fursa ambazo tayari zipo nje ya nchi katika kujiletea maendeleo ya kwao wenyewe.